Katika maonyesho ya wiki ya utafiti na ubunifu ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ngazi za vitengo, amidi wa Shule Kuu ya Uandishi wa Habari na Mawasiliano kwa Umma, Dr. Mona Mwakalinga amesema kuwa utafiti na ubunifu una umuhimu mkubwa katika kuleta maendeleo ya taifa.
Dar es Salaam kazi zake kubwa ni tatu: kufundisha, kufanya tafiti, lakini pia kutoa huduma kwa umma. Na pia tunatambua kwamba kitu hakiwezi kikaenda mbele pasipo kukifanyia utafiti. Kwa hiyo utafiti ni kitu muhimu sana katika mambo yote ambayo yanafanyika kwa upande wa nchi yetu, katika masuala ya maendeleo, katika masuala ya huduma kwa umma, katika masuala ya kufundisha. Kwa hiyo chuo kikuu kilivyotambua hicho, kikaamua sasa kwamba kila mwaka mwezi wa pili mpaka mwezi wa nne tutakuwa tunaonyesha tafiti na ubunifu mbalimbali ambazo zimefanywa na wahadhiri lakini pamoja na wanafunzi mbele ya jamii ili waweze kuziona lakini pia ziweze kutumika. Hilo ni lengo kubwa kwa sababu hatuwezi tukawa na tafiti ambazo zinakaa kwenye makabati. Kwa hiyo ni lazima tafiti ambazo zinasaidia jamii, zinaleta impact kubwa kwenye jamii. Kwa maana hiyo basi, chuo kikuu kikaamua kwamba kila unit ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam lazima iweze kuonyesha tafiti zake kwa jamii au kwa taasisi mbalimbali ili waweze kuziona na ziweze kutumika hapo mbele ya safari, na kama ni ubunifu uweze kufika mbele mpaka kuweza kutengeneza product ambayo inaweza ikasaidia jamii. Kwa hiyo basi sisi kama Shule Kuu ya Uandishi wa Habari na Mawasiliano kwa Umma ni wajibu wetu kuonyesha kazi ambazo tunazozifanya hivi, hizi tafiti na ubunifu ambao una manufaa sana kwa umma. Kwa hiyo kama mlivyofika hapa, naona mmewaona watafiti mbalimbali, wabunifu mbalimbali wameweza kuelezea kazi zao ambazo tumeamua tuzionyeshe ili watu waweze kuziona. Ziko nyingi, lakini tumeamua kwamba hizi ndio tu tuzionyeshe kwa wakati huu katika kuhakikisha kwamba tuko sambamba na serikali katika kufanya tafiti ambazo hizi tafiti zinaenda kuongeza tija kwenye masuala ya sera na maamuzi ambayo yanafanywa na serikali au na taasisi mbalimbali, kwa sababu ni wajibu wa vyuo vikuu vyote kuhakikisha kwamba vinasaidia kupeleka gurudumu la maendeleo mbele katika kufanya tafiti na kufundisha vizuri uweledi na kuwapa wanafunzi wetu zile skills zitakazoweza kumsaidia mbele huko atakapoenda kufanya kazi kwenye taasisi mbalimbali.
Kwa upande wake, mtafiti mkuu wa mradi wa ubora wa maudhui wa vyombo vya habari Abdara Katunza amesema kuwa mradi huo umekuwa na tija katika kukuza weledi kwa vyombo vya habari.
Mradi unasaidia tasnia ya habari kwa sababu tunapata fursa ya kuwafikia wadau mbalimbali. Tukishafanya mradi huu, tukishafanya tafiti, tunaweza kukutana na wadau mbalimbali wakiwemo waandishi wa habari, lakini pia tunakwenda mpaka serikalini. Na mwezi huu tu wa tatu uliopita tuliweza kukutana na kamati ya maudhui ya vyombo vya habari ambayo inasimamiwa na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania. Tukaweza kuzungumza nao kwa pamoja kuelezea kile ambacho tumekiona kwenye utafiti na kushauri namna gani ambavyo tunadhani sisi kama watafiti inapaswa kufanyika katika kuongeza ubora katika vyombo hivi. Na namna ya tatu ni kuweza kuwafikia wananchi, kwa sababu mradi huu hasa wafaidika wake wa kwanza ni wananchi. Wananchi kwa maana gani? Kwa maana ya kwamba vyombo vya habari vinazalisha maudhui ambayo yanakwenda kutumiwa na wananchi. Kwa hiyo vyombo vya habari vikiwa na maudhui ambayo ni bora, ambayo yanakidhi vigezo, wanaofaidika wa kwanza ni wananchi. Kwa hiyo tunaona kwamba kuna umuhimu wa kuhakikisha kwamba wananchi wanashiriki kwa namna moja au nyingine, na wamekuwa wakishiriki katika jitihada mbalimbali tunazozifanya, ikiwemo wakati wa uzinduzi wa ripoti. Na wakati wa uzinduzi wa ripoti tuliweza kurusha uzinduzi wetu kupitia mitandao mbalimbali na tuliweza kufikia watu takriban 3,000 wakati huo, na kulikuwa na mijadala ambayo inafanyika nje ya ukumbi ambao tulikuwa tunaendesha. Kwa hiyo mradi huu kwa ufupi niseme ni mradi ambao unalenga kuweza kuhakikisha kwamba vyombo vya habari vinakuza weledi, kuhakikisha wanafikia yale malengo ambayo yanatakiwa kitaaluma.
Aidha, Swaumu Manengero, mhadhiri msaidizi na msimamizi wa mradi wa Dunia Maskani Yetu, amesema kuwa mradi umejikita katika mabadiliko ya tabia nchi, ambapo vipindi 144 wamevitengeneza kwa ajili ya kuwapatia elimu sambamba na upandaji wa miti katika shule ya sekondari Mikocheni na Makumbusho.
Mradi huu ulikuwa umejikita Kinondoni, ambapo tulikuwa tunaangalia kufuatia research mbalimbali ambazo zimeonyesha kwamba kuna tatizo la mabadiliko ya tabia nchi. Sisi tukaangalia namna gani tunaweza tukasaidia jamii katika masuala ya mazingira. Kwa hiyo katika Kinondoni tukawa tumetarget shule mbili ambao ni Mikocheni pamoja na Makumbusho, kuwasaidia kuwaelimisha kuhusiana na mabadiliko ya tabia nchi pamoja na mazingira. Kama ukiangalia hapa nyuma unaona hizi shule ambazo tulipanda miti.
Lakini kabla ya hapo tuliwapa elimu kwa kutengeneza vipindi, kwa sababu huu umejikita Mlimani Radio peke yake. Kwa hiyo Mlimani Radio tulikuwa tunakusanya vijana ambao watatengeneza vipindi na baadaye kwenda kuelimisha jamii nje. Kwa hiyo kwa sababu shuleni kuna clubs, environmental clubs ama clubs za mazingira, tulikuwa tunawasikilizisha vile vipindi ili waweze kupata elimu ya kuhusiana na mazingira. Kwa hiyo tulitengeneza vipindi 144 kwa sababu mradi ulikuwa miaka 3 na kuhakikisha kwamba hawa wanafunzi sasa wanajifunza na wao wanaenda kupractice kwenye jamii zao. Huku tulipeleka miti, kila kikundi kimoja kilikuwa kinaangalia mti mmoja. Tulikuwa tuna wanafunzi 60 na tulipeleka kila shule miti 10 10. Kwa hiyo huku Mikocheni tukapeleka miti 10 na hii shule ya chini ni Makumbusho tukapeleka miti 10. Katika wanafunzi hao 60 ambao tulikuwa tunadili nao form 1 hadi form 4, nimesema kila kikundi kimoja kilikuwa kinaangalia mti mmoja, japo ilikuwa ni miti 10.
Dr. Malima Zakaria, meneja mradi wa habari za kiuchumi, pamoja na Dr. Doto Kuhenga, mhadhiri Shule Kuu ya Uandishi wa Habari na Mawasiliano kwa Umma na mkuu wa kitengo cha waandishi wa habari, nao wamezungumzia wiki hii ya utafiti.
Moto iliyopo sasa hivi ukiangalia habari nyingi za kiuchumi ama za kibiashara ni kwamba watu wanapokea hizi taarifa wanazipeleka kwenye vyombo vya habari kama zilivyo. Kwa mfano, mtu anakwambia kuna mfumuko wa bei, labda mfumuko wa bei mwaka huu umeongezeka ukilinganisha na mwaka jana. Anaiandika habari kama ilivyo. Sasa niambie, kwa mtu wa kawaida kabisa ambaye yuko Mwananyamala, unapomwambia mfumuko wa bei umeongezeka maana yake ni nini? Kwa hiyo ili taarifa hii iwe na umuhimu na mwananchi wa kawaida aweze kuifahamu, lazima iguse maisha yake. Unamwambia kwa mfano, kama mfumuko wa bei umeongezeka, mtu ambaye alikuwa na uwezo wa kupata shilingi 2000 akapata mlo mmoja kwa siku, pengine alikuwa anakuta nyanya ni shilingi 50, anakuta labda dagaa, fungu la dagaa ni shilingi 500. Lakini leo hii kama kuna mfumuko wa bei, ina maana shilingi 500 haiwezi kununua tena dagaa. Ina maana shilingi 200 haiwezi kununua tena nyanya. Kwa maana kwamba atashindwa kupata mlo kwa sababu ya mfumuko wa bei. Sasa hiki ndicho ambacho kinaleta mwananchi wa kawaida aweze kuelewa tunapozungumzia kuna mfumuko wa bei, aweze kuielewa, iguse maisha ya mwananchi moja kwa moja, ajue hiki kitu sio kwamba kinaongelewa kwenye vyombo vya habari, hiki kitu kinatuhusu. Unapozungumza kwamba kuna bei ya mafuta imepanda, mwananchi anajiuliza, mimi sina gari, hiyo inanihusu nini? Aweze kujua unapomwambia bei ya mafuta imepanda itamuathiri hata yeye, kwa maana kwamba bei ya nyanya itapanda, bei ya sukari itapanda, bei ya unga itapanda, bei ya mchele itapanda. Kwa hiyo kupandishwa kwa bei ya mafuta kuna muathiri hata yeye. Kwa hiki ndicho ambacho kinafundishwa ili mwananchi anayeandika habari ama mwandishi wa habari anayeandika habari za kiuchumi aweze kuzihusisha moja kwa moja na maisha ya mwananchi. Wananchi wajue kwamba kupandishwa kwa bei ya mafuta kuna madhara hasi kwetu.
Kama Shule Kuu ya Uandishi wa Habari na hususan kitengo cha uandishi wa habari, tunafanya kazi nyingi ambazo zinahusiana na jamii. Kuhusiana na jamii kwa maana ya kwamba tunafanya hii miradi ambayo imeshaelezewa na wahadhiri na wengine wasimamizi wa miradi, lakini hasa hasa pia tunafanya kazi ambazo zinafanywa na wanafunzi wetu. Na hapa tuna kazi za wanafunzi ambazo sisi kazi yetu kubwa ni kuandaa maudhui. Kuandaa maudhui kwa maana ya kwamba tunaandaa maudhui katika vyombo vya kielektroniki na vyombo vya habari vya print kwa maana ya magazeti, lakini vile vile kwa social media. Kwa hiyo hapa tuna kazi za waandishi, lakini waandishi wanafunzi ambao wamefanya ambazo zipo katika vipindi hivi mbalimbali mnavyoviona, lakini vile vile kuna kazi za uandishi wa habari kwa magazeti, kwa maana ya kwamba tuna kazi za mwaka wa tatu ambao wamekuwa wakifanya kazi zao na wahariri wa vyombo vya habari vya hapa nchini.
Maonyesho ya wiki ya utafiti na ubunifu ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa mwaka huu 2022 yamebeba kauli mbiu inayosema kuwa utafiti na ubunifu kwa manufaa ya jamii ya Kitanzania. Akrim Kumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.